Kwambia nini? Unakumbuka nilikwambia nini? Nakuuliza, kilikuwashawasha kitu gani mpaka ukaenda kutangaza kwa watu kwamba mimi nakutaka wewe? Mdudu gani alikunyevua nyevua mpaka ukaingiwa na washawasha la kwenda kuongea? Ina maana ulikeuka eh? Sasa kwa kukuhurumia, adhabu yako ni kifo.
Jabu. Mimi nimekuja hapa na mambo yangu ambayo nataka nikuulize. Kuulize wewe. Kuna huyu kijana mwenzangu, ndugu yangu, rafiki yangu wa damu kabisa. Amenifuata, aitwa Benja. Benja. Amelalamikia kama kijana mwenzie. Akamwambia sasa huyu mama huyu kweli anafanya vitu kama hivi kweli, wewe kwa kutoka wewe kwa kumtaka Benja kimapenzi, wewe mama wewe kweli mama umerogwa au umetumwa au kitu gani hasa?
Nikisha kueleza kama ni ukweli au sio ukweli utafanya nini?
Ah, usinijibu hivyo. Usinijibu hivyo. Ukimwangalia Benja sasa mjukuu wako. Naongea naye sasa mjukuu wako. Tena wewe unamzao kuna trokti wewe mama. Haki ya Mungu nakwambia. Huu ni uzembe, huu ni unyanyasaji. Kwa nini unamfanyia mwenzio vitu kama hivyo? Kwa nini? Na? Wako wewe ndio kananiwa mtoto.
Wewe
Wewe. Oh, simu wewe.
unajua kama umekunywa pombe umetoka huku umelewa, jua njia ya kuongoza kwenda nyumbani kwako. Weleo uko hapa nyumbani kwangu, sitaki mambo ya kelele. Toka.
Nimekuelewa. Mama, kimya, zungumza ukweli.
Mambo mengine ya kuja kunieleza habari za ajabu ajabu, nitakupiga bakora hapa. Haya, beba buyu lako.
Sawa.
Chukua buyu lako uondoke.
Usipaniki basi.
Chukua.
Mimi kuchukua nachukua. Wewe mama vipi? Okay, sawa.
Una hii fimbo, ondoka. Toka.
Wewe sawa.
Kwenda, kwenda, kwenda.
Mimi nakwenda mama.
Toka.
Mimi nakwenda, shida nini?
Yaani nikirudisha hivi fimbo ina wewe.
Basi, rudisha. Ila nadhani habari umepata. Sio vizuri.
Ninyanyuke, si ndio?
Usinyanyuke. Sit up, sit up, sit down. Hiyo ujumbe umepata mkubwa. Sio vizuri. Huu ni wanga, huu ni uchawi uliokithiri. Ah, kia Mungu nakwambia. Mama yangu mzazi shahidi, baba yangu dume.
Nilikwambia usimwambie mtu yeyote. Alafu wewe umefanya nini? Nilikwambia nacheza na wewe.
Nilikwambia nini? Unakumbuka nilikwambia nini? Nakuuliza, kilikuwashawasha kitu gani mpaka ukaenda kutangaza kwa watu kwamba mimi nakutaka wewe? Mdudu gani alikunyevua nyevua mpaka ukaingiwa na washawasha la kwenda kuongea? Ina maana ulikeuka eh? Sasa kwa kukuhurumia, adhabu yako ni kifo. Upo? Bwana Isaya wewe.
Kaka Mapunda, ndugu yangu, nimekuja kwako, kuna jambo moja linaniumiza sana kichwa changu.
Ndio.
Naomba unishauri wewe kama rafiki yangu wa muda mrefu, kaka yangu. Naamini ushauri wako utakuwa ni msaada tosha kwangu. Naamini pia unajua kabisa kwamba mimi nilikuwa na mpango wa kumwoa yule binti Nyamiti.
Ndio.
Sasa bwana, ndugu yangu, mimi bana nimekutana na changamoto. Niliitwa na bibi yake Nyamiti. Akaniambia, kijana wangu, nakuomba njoo nyumbani. Nikaenda. Kufika nyumbani kwake akaniuliza, nimesikia mwanangu unataka kumuoa binti yangu. Nikasema ndio bibi, kweli niko tayari nataka kumuoa binti yako. Akaniambia sawa. Mimi bana, kwa kijana yote ambaye anataka kumuoa binti yangu kuna masharti ambayo nitampatia. Nikasema sawa, kama unavyojua sisi wanaume tunavyoweza kujicomment. Nikasema mimi bana bibi, niko tayari kwa masharti yoyote yale. Akasema sawa.